Yes, ebana, ugomvi wa Rayvanny na Marioo kuhusu Paula bwana umeingiliwa kati na mama yake Paula mwenyewe ambaye ni Kajala Masanja, mpenzi wake na Harmonize. Sasa bwana, mambo yamekuwa ya moto sana, ama mambo bwana yamekuwa yako hoti kiasi kwamba sasa hivi bwana kila mtu macho yake na masikio yake ameelekezea katika ugomvi huu. Tunatambua bwana kwamba kwa hapo juzi kati Marioo pamoja na Rayvanny walirushiana maneno ama vijembe kuhusu Paula Kajala, na yote bwana baada ya kusemekana Rayvanny amerudiana na Paula. Sasa bwana, mama yake mzazi na Paula Kajala Masanja bwana, na yeye ameingilia kati ili swala kwa sababu anahisi kama vile mwanae anadhalilika ama anadhalilishwa, kwa sababu kila mmoja sasa hivi amekuwa akiongea jambo lake kuhusu mtoto wake. Sasa ikiwa yeye kama mzazi bwana havutiwi ama hapendezwi na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, ukizingatia mtoto wake bwana yuko na Marioo na tayari sasa hivi wanalea mtoto wao, yani wameshaunganisha familia kiasi kwamba baada ya muda kadhaa ama muda kidogo hawa watu wawili basi watakwenda kuwa watu wakubwa ambao tayari wapo kwenye ndoa yao. Sasa mama yake na Paula bwana ambaye ni Kajala, yeye amezungumza na ameongea pia vile vile bwana maneno mengi kuhusu swala hili. Ila sasa kabla sijakwambia ama sijakusanua ni kitu gani ameongea mama yake na Paula, kama haujajiunga na familia hii bwana, basi subscribe, share, comment na like ili ujiunge na familia hii vile vile uwe wa kwanza kupata update zote ambazo zinatokea huko mitandaoni, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako. So tunatambua bwana kwamba kwa Rayvanny bwana alikuwa na mahusiano na Paula miaka ya nyuma. Vile vile bwana Rayvanny alikuwa na mahusiano ambayo yako serious sana na Paula, kiasi kwamba kila mtu alitarajia hawa watu wawili wangefika hatua fulani ama wangefika mbali, lakini kwa bahati mbaya waliachana. Sasa baada ya kuachana bwana, Paula akakutana na Marioo, vile vile bwana wakawa na mahusiano yao ambayo walianzisha bwana yamewafikia mbali ama yamefikisha faida fulani, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza hawa watu wawili wanalea mtoto wao wa kike. Sasa skendo ama maneno yamekuwa mengi siku mbili hizi ama wiki mbili hizi baada ya Rayvanny kuhusishwa kurudiana na Paula. Kwa hiyo Marioo pia alimchana Rayvanny na kumwambia achana na mke wangu kwa sababu atakupoteza. Yani yeye Marioo amemchana kibesi ama amemwachia maneno ambayo sio mazuri Rayvanny, lakini Rayvanny mwenyewe hajajibu kitu. Sasa leo hii bwana, mama yake na Paula ambaye ni Kajala Masanja, yeye naye bwana ameingia katika sakata hilo, kwa sababu yeye yule ni mtoto wake, so ana mamlaka naye ya kuongea kitu chochote ama ya kufanya kitu chochote. Kwa hiyo bwana amemwambia Rayvanny kwamba kuwa unachokitafuta utakipata. Kwa sababu gani amemwambia hivyo? Kwa sababu tu Rayvanny yuko hapa ama yuko kwa ajili ya kuharibu mapenzi ya wenzie. Kwa hiyo yeye kama mzazi amemwambia Rayvanny anachokitafuta atakipata. So inamaanisha kwamba kwa Rayvanny huenda ama anatakiwa aache anachokifanya hivi karibuni, kwa sababu akiendelea kukifanya hiki ambacho anakifanya basi atapata kitu ambacho sicho kizuri, kwa sababu sometimes sio kile unachokitafuta basi kikawa ni kizuri. So Kajala bwana amemwambia Rayvanny aachane na mtoto wake kwa sababu mtoto wake ana ndoa ama mtoto wake yupo kwenye mahusiano ambayo yako serious kiasi kwamba sasa hivi analea familia yake akiwa yeye na mumewe. Sasa yeye Rayvanny anatafuta kitu gani? Ina maana anachokitafuta ni balaa. So kama anatafuta ni balaa basi atalipata. Sasa mambo yapo kama hivyo sasa hivi Rayvanny hajajibu kitu mwenyewe, lakini Masanja Kajala yeye ameongea kama hivyo. So tunasubiria tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea ama ni kitu gani ambacho Rayvanny atareply katika hii kauli. Lakini bwana mambo yamekuwa ya moto, na sasa hivi bwana kila msanii ama kila mtu amekuwa akipeleka jicho lake katika swala hili. So tunasubiria pia tuone Marioo atakujaje ama vile vile Paula mwenyewe ataongea kitu gani, kwa sababu ni muda sasa na yeye hajaongea kitu, lakini habari za chini chini ambazo zinaendelea ama zinasambaa sasa hivi ni kwamba yeye amerudiana na Rayvanny. So Marioo yeye mwenyewe bwana roho inamuuma, kwa sababu unajua yule ni mtu wake na ni mtu wake ambaye amewekeza, na ukiwekeza sehemu bwana unatarajia upate mafanikio. So hawezi kupanda sehemu ambayo mazao yanapotea ama mazao yanakufa. Kwa hiyo bwana, sasa hivi habari ndio hiyo, tunasubiria tuone kitu gani ambacho kitachotokea. Na vile vile bwana, tusisahau kwamba kuwa hawa wawili walipendana sana miaka hiyo ya nyuma, lakini ni changamoto za hapa na pale ndizo ambazo zimewafanya wametengana. So huenda wakawa wamerudiana kweli, lakini ni mambo ambayo ya kufikirika, ni mambo ambayo hayapo official. So tusubirie na tungojee tuone ni kitu gani ambacho kitatokea. Na nikukumbushe tena bwana kwamba kwa hii ni Bongo Side bwana, ili ujiunge na familia hii bwana, vile vile uwe wa kwanza kupata updates zetu bwana, basi bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio yetu na uwe wa kwanza kupata matukio yetu, wewe mwanafamilia wetu. Bye.